Mwanafunzi wa sekondari kutokea nchini Nigeria ameshikiliwa na uongozi wa shule yake baada ya kufanya kitendo hiki hapa ambacho kimewashangaza watu wengi sana, ikiwemo walimu wa shuleni hapo. Mwanafunzi huyu alimwandikia barua ya mapenzi mwalimu wake ambaye anamfundisha shuleni hapo. Sasa hii barua imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, kama unavyofahamu West countries wanaongea lugha hii. Sasa mimi nitaisoma kwa lugha ya Kiswahili ama nitaibadilisha kwenda kwenye lugha ya Kiswahili. Ameandika, Auntie Chioma, hii inaweza kuonekana ngeni kwako, lakini inamaanisha kila neno. Tangu nilipokuona shuleni kwa mara ya kwanza, ilikuwa kana kwamba chembechembe za ubongo wangu ziliacha kufanya kazi. Kila nikikuona itakuwa kana kwamba moshi unatoka machoni mwangu. Uzuri wako unaniua sana. Ingawa bado niko sekondari, nina mipango ya kuwa tajiri. Najua utasema mimi ni mvulana mdogo, lakini ngoja nikuambie, ukiwa kwenye mapenzi umri haujalishi. Ninakuwa bure sana kwa sababu naendelea kukufikiria kila nikifumba macho yangu. Naona picha yako. Tafadhali zingatia ombi langu na unifanye kuwa muhimu kwa mara moja. Hii ndiyo barua ambayo kijana huyu amemwandikia mwalimu wake Chioma, na mwalimu mwenyewe ndo kama huyo unavyomuona kwenye picha hapo. Hiyo ndo barua ambayo kijana huyu ameiandika, japokuwa picha ya kijana huyu bado hatujaipata, lakini na imani tutaipata na tutakuonyesha pia. Sasa niambie, nilikuwa nafikiria hizi zilikuwa ni swag za zamani sana. Kijana unamwandikia mchumba wako labda ama msichana ambaye unampenda shuleni barua kumwambia kwamba unampenda, na labda kama ulikuwa ndo unamtongoza kwa mara ya kwanza unatupia mistari yako. Lakini kijana yeye ameenda too far kwa sababu muandikia mwalimu wake ambaye anamfundisha na amempa onyo kwamba najua unachofikiria kwamba mimi ni mvulana mdogo, lakini nakukumbusha kwamba mapenzi hayajali umri na vitu kama hivyo. Hebu niambie wewe, imagine wewe ndo mzazi wa huyu kijana, wewe ungefanya nini ama ungechukua hatua gani? Kwa sababu kijana wako ndo kashaandika haya na kashatengeneza hii mess up shuleni, umeitwa kama mzazi. Hebu niambie kwenye comment section, wewe ungemwambia nini ama ungemuaddress vipi huyu kijana wako? Mimi naitwa Lil CK, hakikisha umelike, umecomment na kusubscribe. Thank you for your time, thank you for watching.